Tuliza akili yako kabisa, usifanye jambo lolote ambalo linakinzana na ibada. Tuliza fahamu zako zimwelekee Mfalme Zumaridi. Roho yako itathmini hapo ulipokaa, unawazia ibada au unawazia jambo gani? Unajielewa, ila mimi nakushauri hapo ulipokaa wazia ibada na kumsikiliza Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana peke yake. Hapo ndipo utakuwa umeabudu. Kwa unapoenda kumkaribisha, tumshangilie kwa makofi, tumpigie makofi, tupige vigelegele, tumshangilie baba yetu Mfalme Zumaridi anapokuja kusimama kuzungumza na sisi. Ndio tusimame juu, tumshangilie Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana. Piga nderemo na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Baba karibu Mfalme.
Amen. Barikiwe na mfalme watumishi wa Mungu. Basi watumishi wa Baba, nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, Mungu wangu chini ya jua, kwa neema ya upendeleo kunipa kibali mbele zenu pia na mbele za Mungu. Atukuze mfalme. Nimesimama hapa kwa neema ya Mungu, wala si kwa neema ya mwanadamu yeyote. Atukuze mfalme. Nimesimama hapa kwa nguvu za Mungu aliyestanda mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Atukuze mfalme. Lakini pia namshukuru mtumishi wa Mungu Pastor Kefa kwa yote ambayo amesema mahali hapa. Ninaamini ameongea roho ndani yake, sio akili yake, bali ni roho wa Mungu. Anajitahidi kukufundisha habari za katika ulimwengu wa roho. Amen mfalme. Tunazidi kupewa elimu ya rohoni ili kusudi tupate kuwa sambamba na Mungu aliyeko katika ulimwengu wa roho. Atukuze mfalme. Ili tupokee mahitaji yetu, majibu yetu, furaha yetu, baraka zetu, uzima wetu, ulinzi wetu uwe juu yetu. Upo rohoni. Sema amina maana mfalme. Kila kitu kinakuwa katika ulimwengu wa roho. Mungu yu katika ulimwengu wa roho, na majibu yako yapo katika ulimwengu wa roho. Majibu ya shida ya mwanadamu yapo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukikaa kwenye mwili, ndio maana majibu yapati, inakuwa ni vice versa. Huwezi kupokea majibu wakati uko tayari kinyume na Mungu. Atukuze mfalme. Mungu yuko rohoni, wewe uko mwilini, na unatakiwa upewe majibu yako, na majibu yanakuja katika roho, hayaji katika mwili. Unafikiri majibu kama mtu angekuwa anakuja na shida yake, anafika unampa kama hivi, unampa hela, chukua uzima wako. Unampa kimwili, au unamfuata baba, nimejia uzima, unampa kama vile maiki kimwili, chukua uzima wako, mtumishi wa Mungu. Watu mngehangaika, msingehangaika hapa wote, tungekuwa mabilionea hapa wote. Nataka baraka, napata tu gorofani, chukua baraka yako. Anaondoka kimwili, tungekuwa matajiri wakubwa sana. Lakini vitu vinakuja katika ulimwengu wa roho. Sasa vikija katika ulimwengu wa roho, wewe ukakuta katika ulimwengu wa mwili unachengana na baraka zako. Amen. Amen. Unachengana na majibu ya shida yako. Unachengana na uzima. Unachengana na kuinuliwa juu ya utumishi wako, kwa sababu uko katika ulimwengu wako, uko mwilini. Mungu anataka ukae kwenye roho kule aliko, kwa sababu Mungu hatumuoni. Kwa kama Mungu hatumuoni, na sisi tunatakiwa tukae katika roho ili kusudi tuonane naye katika roho, hata kama usipomuona, lakini upo katika ulimwengu alokula nako kaga yeye Mungu, ndiko unapopokea majibu ya shida yako. Sasa na katika roho unakaaje? Unaweza kusikia katika roho unakaaje man? Mbona mimi sielewi mambo ya situ nini? Wewe binti njoo mchawi, wewe uliokuwa mchawi njoo hapa.
Ngoja nikufundishe kwa kupitia Peter. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Yesu alifundisha kwa mifano kwa wanafunzi wake, anawapa vitu kwa mifano. Na wakaamua wakabeba ile mifano. Ile mifano ikawa nguvu ya Mungu, ikawa Mungu, na wakapasua mawimbi. Ainuliwe mfalme. Huyu alikuwa upande ule wa pili, Jumapili tulimsikia, alikuwa upande wa pili kule. Upande wa kwanza ndio tunakuhangaikia wewe sasa, ili ukae katika upande wa Mungu, revo kwa Mungu. Huyu upande wa giza. Sasa upande wa giza, wewe nimuulize, huwa mnakaa rohoni?
Ndiyo baba.
Mnakaaje rohoni? Hebu tufundishe.
Kaa rohoni unakuwa unatafakari matendo ya shetani.
Umeona hapo ndio kaa rohoni. Watafakari nini?
Matendo ya shetani.
Asante Mungu, tuletee elimu nyingine hapa. Kukaa rohoni ni kutafakari matendo ya shetani. Haya, unapotafakari yale matendo ya shetani kinatokea nini?
Inatokea nguvu na imarisha uchawi wako.
Sasa umeona? Umeona, yaani Mungu anakuletea somo. Mimi nikikufundisha unielewangu, kakuletea sasa hawa. Hawa sasa. Na mimi ndio kuoga nawaambia hiyo kaa rohoni. Kufanyaje? Au ukishatafakari? Umeona? Umeona? Sasa na hawa wanakuaga busy kufunga ule ufahamu wa mtu kutafakari mambo ya kimungu. Umeona? Wanafunga. Wanakufunga. Wanakuona kama uko zembe zembe kiroho, hujui mambo ya roho nani. Wanakufunga. Unajikuta ukiingia unatoka tayari, anakutoa. Kwa sababu anajua kule kwenye roho ndio kwenye majibu. Umeona, umeelewa? Kwenye roho ndio kwenye majibu, ndio kwenye baraka zako. Kwa hiyo wanakuhamisha toka huko, wanakupeka, wanakuwekea ufahamu wa kuwazia dunia. Dunia tu, yani muda wote unawazia tu maisha tu, dunia tu, yani wewe akili yote ile, si mke wangu atapata lini mimba, si nitapata lini kazi, si ya nini, yani unawazia vitu vya duniani. Sasa hawa ndio wanafurahi sasa, wanashangilia, tumemweza huyu, tumemtoa rohoni, hawezi kujibiwa kwa Mungu wake, maana tumemtoa kwenye roho. Ndio maana kukaa rohoni panakuwa ni ngumu kwako, kwa sababu kuna vita. Maana kwenye roho ndio kwenye majibu, kwenye roho ndio kwenye uzima wa milele. Kwenye roho ndio kwenye uzima. Ukifaulu kukaa rohoni, yani mchawi hata kama ungefanyaje, yani hawezi. Lakini sasa kidogo umeshahama, umehama. Kidogo umeshahama, unahamishwa. Wewe unafikiri unahama wewe? Hauhami wewe, unatolewa. Lakini ukifaulu, unasikia hapo? Unafikiri kwamba wachawi hawakai rohoni? Ataipataje nguvu sasa? Aendelee mfalme Zumaridi. Mchawi asipokaa rohoni na anafundishwa kule underground. Hebu tuambie, wapo mfundisho?
Tunafundishwa baba.
Mnaambiwaje?
Kaa rohoni ili nguvu yako iongezeke. Usipokaa rohoni huku unapewa na adhabu.
Unaona? Umeona mwanadamu? Kuliko kufikiria sasa hivi nifanyeje? Sasa jamani, si nifanyeje tu? Haya maisha gani haya? Sasa unazidi shetani tu kukamata tu. Anazidi kufunga tu. Anazidi kukumaliza tu. Yaani anashangilia ameshakumaliza. Unawazia tu dunia dunia tu, mambo ya kidunia tu, sio mpendeza Mungu, ndio mawazo yako, unaamka nayo, unalala nayo, unashinda nayo kwenye ufahamu wako, unaamka nayo. Shetani anakushikilia, hata ukikutupia ugonjwa na dawa unaingia. Kwa sababu mlango kupita upo. Ndio unasema afu tupo kwa Mungu wa kwetu, tunaogopa kwa Mungu wa kweli. Sasa hebu niambie, hii elimu kama haijaishika ndani yako unarogwa. Na uko hapa kwa Mungu wa kweli na unapigwa. Elimu ya rohoni inatakiwa sana tena. Mungu anatakia mafundisho, watu wamekaa wamejaa, wanasikiliza elimu ya rohoni, maana kwenye roho kuna mapambano. Sasa sisi huku upande wa Mungu, Roho unajitakasa, Baba nioshe kabisa, nitakase, toa giza lote. Kwenye biashara, kwenye kazi unamsihi, naomba ufanye kazi wewe, nisifanye mimi. Mungu nizunguke hapa, naomba unizunguke. Roho yako inakuwa inaongea tu, Baba naomba unizunguke kwenye kazi yangu hapa, kwenye biashara yangu nizunguke, sitaki nguvu za giza hapa, naomba wewe Mungu uwe pamoja na mimi. Baba naomba nisimamie. Yaani roho yako hata kimwili ukiwa ongei, lakini roho yako, maana roho ndio ni roho, ni kitu kimoja kikubwa sana, na nguvu ya giza au ya shetani haikai kwenye nyama hii, inakaa kwenye roho. Unaona? Kwa hiyo au unakaa ukipata nafasi unatafakari matendo unayoyaona hapa. Mungu kuongea, Mungu kuwafunua watu kama hawa, kuongea mbele ya wazarani vitu vikubwa. Watoto wa miaka 9, 11 wanaongea vitu vikubwa. Unakaa unaanza kutafakari, unamtafakari Mungu kwa maajabu yake. Mtoto mdogo wa miaka 9, 10 mchawi, na anasimama anaanza kuelezea, unaanza kutafakari maajabu ya Mungu. Unajikuta umejaa nguvu ndani yako, unajaa nguvu ya Mungu, sio ya shetani. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Unajaa nguvu ya Mungu inakaa ndani yako, inamwagikia. Lakini muda wote akili unafanya biashara, mpaka roho inafanya biashara. Mpaka roho yenyewe inafanya. Unafanya jambo la kimwili mpaka ile roho inafanya. Unajikuta nguvu ya Mungu ndani yako inaisha. Ndio unajikuta sasa vifungo vinakuwa vingi. Unafungwa hivi, unafunga biashara. Anakuja anakuta huko mwilini, analoki. Anakuta huko mwilini, yeye yuko kwenye roho, kwenye iko kikazi zaidi. Ndio maana huoni kimwili, anakuja kiroho. Anakukuta huko kimwili wewe, haufikirii mambo ya Zuena kidogo. Hawazii kabisa, ufikirii. Unawazia tu kazi zako, biashara zako, nini zako, unawazia tu mume wako. Yaani umemweka mwanaume kwenye roho yako, badala ya kumweka kwenye mwili. Umemzamisha mpaka kwenye roho. Ameshika nafasi ya Mungu, mume. Yaani ameishika mpaka nafasi ya Mungu kwenye roho, ametawala mwanaume. Sasa Mungu anakuwa amekalia wapi? Akija mchawi na kukua ni virahisi kukushika. Kwa sababu ndani ya roho yako mpaka hata nafasi ya Mungu haipo. Yaani Mungu ameng'olewa kabisa. Yaani ufahamu wako umetawaliwa na mwanaume. Yaani mpaka roho imetawaliwa na mwanaume. Yaani muda wote ufikirie hata Mungu kidogo. Unafikiria tu ndoa yangu. Ndoa yangu jamani. Ndoa yangu. Sasa unapofikiria yale, wachawi wanasema asante. Akikurushia kombo unaweza kushangaa umekufa ghafla. Sababu ile kaumba inafanikiwa kuingia. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala wa dunia nzima. Unashangaa nafsi iko hapa, nafsi iko hapa, nafsi iko hapa. Kwa nini tunachukuliwa hivyo? Tunachukuliwa kwa sababu hatukai kwenye roho. Inakuwa ni ngumu na ni kukaa rohoni ni vita, lakini unatakiwa ufaulu. Faulu. Hilo eneo uweze kukaa, faulu. Sasa mpaka Mungu anakuletea, mpaka anakuambia utafakari mambo ya kichawi. Huku umeambiwa kutafakari mambo ya Mungu, mambo unayoyaona ya kimungu, miujiza, ishara, matendo, Ya tafakari hayo ili kusudi majibu yako yatokee. Majibu ya ndoa, majibu ya biashara, majibu ya kazi, majibu ya karama, majibu ya nyota yako iliyofungwa, majibu ya yapo yote katika ulimwengu wa roho. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Kukaa ndio maana huyu alipokuwa akienda kukaa roho upande wa Zumaridi. Huyu tayari bibi yake anakuja, toka huko, toka huko. Anamtoa. Alafu anamweka kule upande wa roho wa giza. Si nimesikia Jumapili ongea hapo? Au umesahau? Eti si ni wewe au ni nani? Si ni huyu? Eti nani alikuwa kutoa?
Mimi alikuwa anakuta.
Ukikuta unakaa rohoni.
Mtu amekaa leo anakwambia toka huko, wewe sio wa huku.
Sasa toka huko. Wewe sio wa huko, wewe ni wa huko kwenye giza. Tafakari matendo ya kichawi ya kuzimu. Toka upande wa huko, utanichoma.
Utaniunguza. Usitafakari mambo ya huyo mama, tafakari huku. Sasa wewe upati picha kama kumbe rohoni, kumbe ni dini, ngoja nikae sasa. Na yule mfalme Zumaridi. Kaa rohoni. Hiyo elimu ukiweza, mtoto wa miaka hiyo kile anachukua watu makukutu, kwa sababu anakaa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kama asipokaa naye hapati nguvu ya kuua. Ili apate nguvu ya kuua, akae rohoni, atoe sadaka. Unaona? Ni vitu hivi. Akae rohoni, atoe nini? Atoe sadaka. Umeona? Anapata na nguvu ya kupinua. Wewe mtoto mpaka aliweza kwenda kukaa kwa bosi wa baba yake. Akaingia ndani ya bosi wa baba yake hapo akamfukuza kazi baba yake. Lakini bosi anajua ni mimi nimemfukuza. Kumbe sio yeye, lakini yeye bosi hajui kama kaingiliwa. Yeye anashangaa tu inakuja tu hasira, huna kazi hapa, sina na nani. Kumbe mtoto wake mwenyewe ameenda naye mpaka kazini, akafika akaingia kwa bosi ndwi, alafu bosi akasimama, huna kazi. Kumbe ni mtoto. Kamaliza kusema bosi una kazi, kafukuza, mtoto akatoka kwa bosi. Kisha mfukuza kazi. Mtoto wa miaka 11 anasema maneno mbele yako. Hiyo yote ni elimu ambayo Mungu anakuletea ili ufaulu. Haya, mtoto anakutoa kwenye roho, anakupa mawazo ya dunia, wasia dunia, ambako hakuna faida ni dunia. Au yeye mwenyewe mtoto anakufanyia ukorofi wa kutoa rohoni. Simsikie Jumapili elimu hapa. Anakufanyia kiburi au ukorofi ili akutoe kwenye roho tu ukasirike, ili uporomoshe ulivyobeba. Yote yaliongelewa. Uporomoshe ambavyo vibeba kanisani. Wana mfalme Zumaridi nyinyi. Mungu ameona hawa wanielewi. Niwaletee elimu ya chini ili waipate elimu ya mbingu sasa. Kumbe natakiwa nikae hivi. Jifunzeni kukaa katika ulimwengu wa roho. Mungu analetea mpaka mifano hapa. Kaeni rohoni. Ndio mnamtafuta hawa walio kabla hawajajua imani ya Zumaridi walipokuwa wachanga. Ukikaa rohoni anakwambia hakuwezi, maana utakuwa na nguvu kubwa sana ya upande wa mkono wa kulia. Kwa akirusha kombola kwako haliwezi kufika, arushe umasikini kwako huwezi kufika, arushe balaa kwako huwezi kufika, arushe ugonjwa kwako huwezi kufika, arushe ni mauti kwako haiwezi kufika, kwa sababu katika ulimwengu wa roho. Akija anakutana na Mungu, anakutana na nguvu ya Mungu, anashindwa. Lakini akija akutana una matembele mpaka rohoni. Yaani unauza matembele mpaka kwenye roho yako imejaa matembele. Unauza dagaa za kutembeza samaki mpaka kwenye roho yako imejaa samaki za kutembeza. Unakuta unashona viatu mpaka kwenye roho. Shona viatu. Unafanya kazi ya kushona viatu mpaka kwenye roho unashona. Wewe ambao unafanya biashara mpaka roho yako yenyewe imebezwa na biashara ile. Iko huku, iko huku, biashara imejaa. Mungu hayupo, biashara imejaa. Utabebwa kirahisi sana na utajikuta unatenda dhambi sana, kwa sababu sio wewe, unatupiwa roho ya kutenda dhambi kwa kiwango cha ajabu. Zumaridi hapa ataongea mpaka mapovu yatoke, ataongea mpaka atakulilia, lakini kama hujagundua nimetekwa, anakuambia hauwezi kutoka, kwa sababu ni shetani anakubatiza roho ya uzinzi sana, shetani anakubatiza roho ya kiburi, anakuwekea roho ya kudharau mafundisho, anakuwekea roho chafu nyingi zinazama ndani yako. Hata kama ukisikia mafundisho, ukitoka hapa umetetemeka, ukirudi kutoka pale nje unaanza mambo ya dunia, unaanza unajikuta umeenda katika ziwa liwakalo moto vizuri na ulifundishwa. Mimi nawaambia kila siku hapa, ukitafakari kinyume na Mungu umevamiwa. Sinawaambiaga ukitafakari tu, yani kinyume na Mungu tayari uko kwenye target, upo kwenye 18, tayari umeshashikwa, tayari umeshavamiwa wewe. Tayari umeshavamiwa, unawekewa mawazo, Unawekewa vitu, unawekewa vinaingia kwa sababu kuna mpenyo. Hata nyumba ikishapata ufa inaanzia pale kubomoka na kuharibika. Kwa nyumba ikipata ufa harakisha ziba, lakini ukiacha iendelee inabomoka, inaisha. Ndivyo sasa sisi kana kuwepo kaufa katika roho kanakoweza kupitisha panya, mende, viroboto, kunguni, uchafu wote unaingia ndani yako. Unajikuta wewe mwenyewe hata haumthamini. Hata sisi sote ni ndugu tunaosali katika imani ya Mfalme Zumaridi, lakini mnakutana hamthaminiani. Hamthaminiani, yani humthamini. Haumthamini ambaye unaabudu naye, unamdharau tu na unasali naye. Kama na shida hata 500 unayo msaidie, lakini wewe huwezi. Hakuna kusaminiana, kwa sababu ndani ya roho zetu tunaabudu kwa Zumaridi, lakini tuna roho zingine. Tunasali kwa Mungu wa kweli, tuna roho zingine. Kuta mtu anasali hapa, kina adiki kumfukuza mtu kodi ya nyumba, na anasali tena na mnakutana wote kwa Zumaridi, atukuze Zumaridi. Unamfukuza kodi ya nyumba mtu kapanga kwako, na unajua imani ya Zumaridi, na unajua huyu hana maisha, unajua hana kabisa maisha, hana. Unadiki kumwambia toka kwangu. Kwa hiyo akatange tange, akatange tange, wewe akitange tange utafurahia wakati wote ni mnasali sehemu moja. Na unajua huyu hana huyu. Unamwambia anza kujiandaa kuhama kwangu, na unasali naye jamani. Unasali naye. Nimeanza kukaa kwa mama Yakuti hapo kwake na mume wake, na kitanda wakanipa na chumba wakanipa, na kula na naoga kila kitu, sina hata 100. Sina hata 100, hata 100 sina, hata 500 sina. Nimekaa kwao pale. Na ibada za kwanza zimefanyikia kwenye sebule yao, kwenye makochi yao. Sasa kama ungenifukuza pale, wewe ungenifukuzaje? Hizi karama ndani yenu zimetokea wapi? Mungu anaposema, anapowatenga na magonjwa na mauti haya yote yangetokea wapi? Yasingesirika wala msingeniona, ningeondoka. Au na utumishi ningesema utumishi ni mzigo, niache tu. Hata nakaa wapi? Lakini uvumilivu wao mpaka leo umezaliwa nyinyi, mmekaa hapa. Hii yote kwa sababu hatupo katika roho. Tunajikuta tunavamiwa, tunaamua maamuzi ya kishetani. Tunaishi na roho nyingine ndani yetu, sio ya Mungu. Unajikuta unaishi na roho ya kuzimu imo ndani yako, ndio inakuendesha. Sipata elimu juzi hapa. Toka anadumbukia anafanya tukio, anadumbukia anafanya tukio, anadumbukia anafanya tukio. Kwa hiyo unajikuta shetani anadumbukia, anafanya ndani yako matukio ili wewe uonekane ufanye kwa Zumaridi, uzalilike. Yaani anakuzalilisha kwa mfano Zumaridi. Yaani hata wewe unafanya jambo kama hili, shetani anakuingia, anakutenga na baba yako, anakufarakanisha. Unafarakanishwa, unawekewa doa katika kusamika, usamaha unaanza kuisha. Lakini aliyekufanya hivyo usamani uishe, shetani umempa mpenyo wewe mwenyewe, akadumbukia akafanya tukio ndani yako. Kila siku nawaambiaga mawazo machafu sio wewe. Ukifikiria kuwaza mabaya sio wewe. Wewe sio unayewaza, tayari kuna roho nyingine ndani yako inawaza. Tumepata Jumapili hapa mafundisho makubwa sana kwa watoto. Sasa wewe ukifanya tukio baya utavamiwa wewe. Kama ukifanya tukio ambalo kinyume na Mungu, kinyume na matakwa ya Mungu, hujavamiwa, haujaingiliwa kwa elimu hii tuliyoipata hapa. Tayari umevamiwa. Sio wewe ambaye umepandisha hasira hapo, sio wewe unafukuza watu kwenye nyumba, unakuwa umeshaingiliwa. Sababu Roho wa Mungu ana hekima, Roho wa Mungu ana busara. Kabla hujamfukuza utatulia kwanza, useme hii ni roho ya Mungu. Huyo ni roho wa Mungu ndani yako. Yaani wa mataifani Wafukuzwe wa mataifa, wafukuzane, watolewe mpaka vitu nje, watu wa mataifa. Na sisi ambao tumemjua Mungu tuwafukuzwe ambao wapo kwa Mungu. Sisi tuwatolee na vitu mpaka nje na wapo kwa Mungu. Hiyo inakuja watumishi. Yaani wa mataifani huko ambao hawajamjua Zumaridi wanafukuzana mpaka aibu, na kwa mwenyekiti ya mtaa wanapelekana mpaka aibu, kwa sababu wenyewe hawana nani? Hawana nani? Mungu. Na sisi ambao tumemjua Mungu tuanze kufukuzana sisi kwa sisi, tumeshamjua Mungu. Umfukuze mtu ambaye anaabudu na Jumapili mnakutana naye, mnasali naye, alafu nyumbani unamtoa kwenye upangaji na unaabudu naye. Toka, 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 toka nipangishe. Unapomtoa unatakiwa ujue na mbingu inakufikiriaje. Mungu anakufikiriaje? Fikiria kwanza hilo kabla hujafanya kitu. Hizo ni roho chafu. Tunaishi na roho chafu, tamaa za uzinzi. Hizo ni roho chafu zinatumwa ambazo tunaishi nazo. Wewe kama una mke, unatamani mwanamke mwingine? Kama ndani yako hujavamiwa, hiyo roho ya kumtamani mwanamke mwingine inatoka wapi? Na ndani una mke. Sasa huyo ndiye mtamani, hiyo roho kama hujavaliwa na roho, zinatakiwa zile mbegu kule chini ziende. Wewe mwanamke una mume, unapata wapi hamu nyingine ya kumiliki waume wawili kama sio roho ya kuzimu ambayo unasogezewa uzinzi? Unasogezewa. Maana Mungu mpango wake ni mke na mume. Basi vingine vyote ni vya shetani. Unasogezewa mwanamke na una mume, unasogezewa mwanaume na una mke, una mke usikiliza mwanaume, una hamu mpaka ya kutenda tendo lile kinyume na maumbile. Jambo la Freemason hilo, alafu unalifanya Freemason hilo nzima nzima, ni agano la kule chini. Wewe unaona kama nifanya, unaona kama ni starehe, kwamba hii ni starehe, nifanye ni starehe. Tayari umeunganishwa katika mtandao mkubwa. Sijui unajinyofoaje kwenye mtandao huo, sijui una sadaka gani ya kujitoa pale. Tayari unakuwa umefunga agano bila kujua wewe, unalifunga lile agano Na agano hilo linakuendesha mpaka kuzimu, mpaka jehanamu, linakupeleka. Agano la tendo la ndoa jinsia moja. Hizo ni kazi za shetani mwenyewe. Mungu aliweka jinsia tofauti waungane wapate watoto wazae na waoane. Shetani akaleta huo uchafu, akauleta ule uchafu ili kuwakamata wanadamu. Alipoleta huo uchafu wanadamu tukajua kama ni starehe. Kumbe zile roho za kuzimu zinatumwa, zinawaingia wanadamu wanashiriki. Zinawaingia watu huku duniani, wanazagaa, wanafanya yale maajabu, matendo wanafanya yale mauchafu. Roho za kuzimu. Tayari ile ni agano. Wanajua hawa. Wanayarusha. Wewe unaona kama vile ni wewe. Ainule ufahamu Ismaili. Unajikuta wewe sasa ukija kufa umeyafanya hayo, unajikuta kuzimu. Unajikuta kule underground chini. Wewe ulifanya kazi zake shetani, wewe ukitoa starehe. Hakuna starehe ya hivyo. Mungu aliweka starehe sehemu moja, starehe hiyo aliweka Mungu ya mke na mume. Ya halali, sio ya haramu. Lakini sasa duniani tumekuwa na haramu nyingi mno. Yaani haramu nyingi za kutosha. Utaulisije ufalme wa Mungu ukiwa umebeba haramu? Unajihalalisha vitu ambavyo havina, ambavyo si mpenzi, si mapenzi ya Mungu, unahalalisha wewe. Napenda kuambia watumishi wa Mungu, ogopeni kitu moto. Ogopa sana moto. Yaani ogopa sana nini? Kitu Inaitwa moto. Ogopa. Ogopa moto. Yaani ogopa moto. Tumisha mkalete kala moto kule jikoni. Wewe kalete kala moto ambayo inawaka vizuri, ilete hapa. Ogopa kitu moto. Na sio kwamba ni story tu, kama hamna jehanamu ni story. Wewe nani amekudanganya ni story? Kama jehanamu ni story basi endeleza. Tutakutana. Ogopa sana, tena sio tu moto. Usiozima. Sio tu kama moto bado utanizimikia au utakufa nenda, utakufa uende wapi? Kama nitaungua au nitakufa, nitapoteza fahamu. Utakufa unaenda wapi? Hakuna sehemu nyingine ya kwenda. Ukishaingia humo umeingia, umeingia, umeingia. Ndio maisha yako. Na haufi. Roho haifagi. Roho kinachokufa ni mwili, lakini roho haifi. Ogopa sana kitu moto. Usione Mungu anafundisha hapa kwa hasira kama Jumapili. Huo ni upendo. Huo ni upendo. Kuna binti Jumapili hapa alikuwepo mgeni kabisa, hajawahi kuhudhuria hapa. Sidhani kama leo yupo. Huyo binti kipindi roho inahubiri hapa ule uchafu. Yaani ilikuwa kama inamwambia yeye. Na alikuwa anamwangalia hivi. Ngeni kabisa binti. Yule binti kidogo ainuke atoke kanisani akajaa hasira. Yaani kajaa hasira kama yeye ndo anaambiwa. Akataka ainuke atoke kanisani. Yaani aondoke kabisa. Kwa hiyo maonyo makali ya Jumapili. Alikuwa mgeni ameingia tu. Lakini ogopa kitu moto. Na sio kwamba ni story tu, kama hamna jehanamu ni story. Wewe nani amekudanganya ni story? Kama jehanamu ni story basi endeleza. Tutakutana. Ogopa sana, tena sio tu moto. Usiozima. Sio tu kama moto bado utanizimikia au utakufa nenda, utakufa uende wapi? Kama nitaungua au nitakufa, nitapoteza fahamu. Utakufa unaenda wapi? Hakuna sehemu nyingine ya kwenda. Ukishaingia humo umeingia, umeingia, umeingia. Ndio maisha yako. Na haufi. Roho haifagi. Roho kinachokufa ni mwili, lakini roho haifi. Ogopa sana kitu moto. Usione Mungu anafundisha hapa kwa hasira kama Jumapili. Huo ni upendo. Huo ni upendo. Kuna binti Jumapili hapa alikuwepo mgeni kabisa, hajawahi kuhudhuria hapa. Sidhani kama leo yupo. Huyo binti kipindi roho inahubiri hapa ule uchafu. Yaani ilikuwa kama inamwambia yeye. Na alikuwa anamwangalia hivi. Ngeni kabisa binti. Yule binti kidogo ainuke atoke kanisani akajaa hasira. Yaani kajaa hasira kama yeye ndo anaambiwa. Akataka ainuke atoke kanisani. Yaani aondoke kabisa. Kwa hiyo maonyo makali ya Jumapili. Alikuwa mgeni ameingia tu. Lakini yote kama alikuwa anahubiriwa yeye, kumbe ni kanisa inahubiriwa. Alipo akataka ibada ilipoisha, akataka aje sasa huko alisalimie. Mungu alinifuta mbele yake, hakuniona. Hakuniona, aje alisalimie mchafu. Mfalme anaambiwa mfalme huyu hapo, si hapo mfalme. Hanioni. Nimefutwa mbele yake. Jamani, basi simuoni mfalme. Weka hapo, weka hapo, weka hapo. Mbona simuoni mfalme? Si moto ni mzuri. Akanyage hapo. Ainuke mtu yoyote yule akanyage hapo. Hapa kaka kadogo. Kanyaga hapo. Kwa unaogopa? Kanyaga. Kanyageni hapo. Simameni kanisa zima moja kwa moja kwa moja. Yaani moja kwa moja. Vua kiatu uwe peku. Njoo kanyaga mkaa hapo. Kanyaga. Tena ule mkaa ambao unazimika. Inuka ukanyage. Bora meka. Kanyaga hapo. Tena ukanyage relax kabisa mpaka uishilizie. Usifanye. Kanyaga mpaka kala moto liishe, liingie ndani ya ubongo wako litulie. Kanyaga. Kama hauwezi kukanyaga, sasa kuna volkano, sio huu. Sio huu. Kuna volkano. Volkano. Na volkano sio kama ile unayoona mtandaoni. Hiyo sio, hiyo ni ndogo.
Sio kama ile unayoiona kwenye mitandao ile volkano ambayo inasubiria wahalifu wanaoambiwa waache dhambi wanaendelea, wanasubiriwa na maisha yao yote yatakuwa humo. Hakuna kusema kama atapumzishwa, kwa sababu nilifundishwa na nikaelekezwa na ishara nikaziona, na mimi Mungu nilishuka duniani nikawafundisha, lakini bado mliendelea. Sasa halali yenu ni volkano, huu sio moto. Kwani ni moto? Nimekwambia njoo kanyage hapa. Wewe inuka kanyage. Inuka kanyage hapa moto, inuka, inuka. Kanyaga moto na usitoe. Kanyaga. Unamwambia wewe nini? Mwache hapa kanyage na asitoe. Kanyaga mpaka uishilizie. Kanyaga. Toa. Sitoka toka hapa na kilema. Aile mfalme Zumaridi. Eh? Huo moto. Huu ni moto. Sasa hapo tena imeungua. Ako kako. Huwezi kukanyaga. Sasa linalokuja ni nani la kimbingu. Huu moto wa duniani, volkano ya duniani, volkano ya kwenye mitandao ni photocopy. Kule kuna OG. OG kama ni moto OG. OG moto original. Huwa huku wote ni fake. Na tunaukimbia. Na unaambia Kenya kanyaki. Lakini dhambi unafanya. Dhambi unaifanya. Sasa unakoelekea ni zaidi ya huu moto ambao nimekuonyesha hapa. Eh? Yule binti akanitafuta, anaambiwa na watu, jamani, hivi huyu amekuwa kipofu. Baba si hapo. Baba si hapo jamani, baba hanioni. Baba si hanioni. Mungu akanifuta mbele yake. Eti nimesema karibu yake tu hivi, lakini hanioni. Lakini alipoenda kulala, nikamtokea usingizini. Kimwili huku Mungu alizuia asinisogelee kwa uchafu. Yaani kwa ule uchafu aliofanya. Mungu akaweka barrier asinisogelee mimi. Sasa angalia nyinyi mnaonisogelea. Mungu aliweka barrier kule binti, ananitafuta anioni. Nyinyi mnakuja mnanipa na mkono. Na mnafanya mabaya, mnanipa atukuze Zumaridi. Akamwambia, akaja akamtokea usiku sasa amelala. Amehangaika kunitafuta huko amenikosa, na nipo. Amehangaika sana, amehangaika kunitafuta nisogelee, anisogelee tu hivi, nimefutwa mbele yake. Na nipo nimesimama lakini anioni. Wenzake wote wananiona, yeye tu peke yake anioni. Kafutwa, hakuna kumsogelea mwanangu kwenda kumchafua. Uchafu wako. Usiku amelala nikamtokea usingizini. Akampigia sasa Rebeka. Kanitokea Zumaridi. Kwanza kitendo cha kumkosa nilishangaa. Mbona nimemkosa wakati yaani aliniona akataka apige saa tu aje. Pale pale nikafutika mbele yake. Yaani pale pale nikafutwa. Akanitafuta akaniangaza, aniangaza, niko pale pale mimi, lakini anioni. Ni kama tu watumishi wa Mungu. Ndio akapiga simu sasa kwa Rebeka, akaanza kumsimulia alichokumbana nacho sasa usiku kwenye maono. Nikamtokea mimi. Nilipomtokea nikamwambia, hizo tabia unazozifanya acha mara moja, usingeweza kunisogelea mimi. Mgeni. Mgeni unisogelee, unafanya uchafu kama huo, mimi unisogelee? Unafanya uchafu kama huo unisogelee mimi? Usingeweza kunisogelea. Ndio maana mwanangu nilimfuta mbele yako. Aliweka Rebeka loudspeaker, nasikia hivi. Akaniambia kwa ukali maneno mengi sana, akaniambia kwa ukali. Yaani akaniambia maneno kwa ukali kwamba nisingemsogelea Zumaridi kwa sababu mimi ni mchafu, tena mchafu. Na kweli nimehangaika kumsogelea, lakini simuoni, lakini wenzangu wanamuona. Wewe umekuwa kipofu. Hapa kipofu, mbona wewe nakuona huyu hapa? Mbona Zumaridi simuoni? Baba si hapo. Simuoni. Umeona kabisa simuoni jamani, simuoni. Yaani simuoni. Anioni kimwili na nipo kimwili na anasema anioni. Usiku ndo akatokewa na Mungu Baba sasa akaambiwa, usingeweza kunisogelea. Usingeweza kumsogelea mwanangu na uchafu ulionao.
Mwanangu ni mtakatifu, usije msogelea. Acha kabisa kufanya hayo unayoyafanya. Acha kama unataka unisogelee mimi Mungu ndani ya mwanangu, acha hayo yote, yaache, utanisogelea. Yaache hayo. Sasa hebu jiangalie nyinyi ambao mnafanyaga hayo, mnakuja tu. Alikuwa Zumaridi, kumbe ukimsogelea mfalme ukiwa mchafu unatoka na laana. Sasa yule baba akamzuia kumsogelea, maana angetoka na laana. Wewe ni mgeni, wewe ni mfute mwanangu mbele yako. Umeona watumishi wa Mungu, sasa sisi ambao tunajua kweli sasa. Tunajua, tunafundishwa, tunaeleweshwa. Yule mgeni hajui chochote, lakini Mungu alimfuta, yaani akamfuta, akamfuta mtumishi wake mbele yake, akamfuta, na ni mgeni. Sasa wewe ambao unafundishwa na unamsogelea mfalme Zumaridi, acheni kabisa watumishi wa Baba. Nimekupa hii mdogo tu ya moto huo. Yaani nimekuonyesha kitu kidogo sana hiki hapa, lakini umeshindwa kukanyaga. Sasa kinachokuja kwa kuna lazima tufe. Na kuna mtu ambaye anakaa duniani bila kufa? Kuna mtu? Lazima tukate roho, lazima tuwache mwili, lazima tufe. Sasa tuendako ndio kuna finali. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Wewe unafikiri mchezo watumishi wa Baba? Unamjua bibi? Thibitisha. Unaweza kusema baba anaongea ongea tu hapa.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Basi namshukuru Mfalme kwa nafasi hii kusimama mbele yako kuthibitisha hiki. Nilikuwa nimekaa pale, nimeshurutishwa kuthibitisha kwa sababu yule binti nilikuwa nimekaa naye pale nyuma, alikuwa amekaa na Isaka pembeni yake, mimi nilikuwa ni mbele yake. Lakini Faza alipokuwa akihubiri mahali hapa, yule binti alikuwa akihangaika, anabonyeza simu yake, anamuuliza yule sasa Isaka kwamba anamaliza saa ngapi, mimi nataka niondoke. Sasa nikashangaa huyu ni mwenyeji gani ambaye hapendi mafundisho. Nikageuka, nikawa nageuka namwangalia, lakini na mimi nasikiliza neno sifuatilii, lakini alihangaika kwa muda mrefu yule binti. Angalia sasa hadi inafika saa 1. Imeshakuwa saa 2, atafika hadi saa 3, mimi nataka niondoke hapa. Alihangaika kwa muda mrefu baba kipindi anahubiri mahali hapa. Hilo ndilo ambalo nilishuhudia mimi. Kumbe tena usiku tena ulitokea baba, lakini mimi nilimshuhudia kwa macho pale akiwa anahangaika.
Sasa alianza ibada ilipoisha akaanza kutafuta kuniangalia mimi kuja kunisalimia.
Anabonyeza.
Lakini nikafutwa mbele yake, ndio alimpigia simu ya akaanza kumwambia.
Yaani alikuwa amekaa pale anahesabu dakika. Kidogo tu anabonyeza simu yake. Angalia sasa hivi ni saa ngapi? Angalia muda unazidi kwenda. Hilo ndio baba.
Alipiga simu asubuhi alfajiri. Watumishi wa Baba, acha kabisa. Huyu ni Mungu. Tena usiendeleze mambo yasiyompendeza Mungu. Wewe ukiyaendeleza, unajua hata kibinadamu, kimwili, nikupeleke kimwili sasa. Kimwili ukiwa na kesi mahakamani, kimwili kesi si tunakaa gerezani tunajua. Ukiwa na kesi mahakamani, kuna kesi ya kuua kwa kutokusudia. Kesi ya mauaji inaandikwa mauaji, lakini ina kitu kingine kinaitwa manslaughter. Si ndio? Ni kesi ya mauaji umeua, lakini kuna kitu kinaongezwa kwenye jalada manslaughter. Kwa hiyo kesi ya manslaughter, ukishaambiwa una kesi ya manslaughter, maana wewe huna kesi. Kesi ya manslaughter ni kesi ya kuua bila kukusudia. Umeelewa? Ile ina msamaha. Unaweza kusema hivi ukaambiwa uko huru kwa sababu uliua bila kukusudia. Labda ulishikwa na hasira, ukachukua labda ni kiatu ukampiga mtu kwa hasira yako, unaona? Mtu akafanyaje? Akafa. Hiyo ni kesi ya kukusudia. Lakini ile kesi ya kujiandaa, kwamba najiandaa kwenda kuvamia, najiandaa kuta mapanga, ile inaitwa serious case. Ile sasa ile ina hukumu ya maisha au ina hukumu ya kunyongwa au ina hukumu ya miaka 30. Sasa ukija upande wa Mungu sasa wa kesi ya kimwili, kwamba unaweza kufanya kosa ambalo hukulikusudia. Umeelewa? Hukulikusudia. Unasamehewa. Unasamehe, lakini kosa la kukusudia, umefundishwa, umeeleweshwa, umeelimishwa, mwambie acha uzinzi, hapo unaenda moja mbili mpaka guest. Umekusudia kusudia? Unaanza kusemesha mtu.
Hapo hujakusudia. Unaenda kupigana, una moja mbili, yani subiri mfuate. Yani huyu subiri. Yani atanielewa. Yani hujakusudia hapo. Umebeba panga unaenda kumkata mtu, hujakusudia. Sasa hiyo kesi hainaga msamaha. Sasa nenda sasa upande wa Mungu, sasa unafanya jambo kwa kukusudia. Kama huko nimekuambia kuna maslota, kama kuna makosa ambayo yanasameheka au yanapewa adhabu ndogo, pia kwa Mungu kuna makosa, kila siku nawaambiaga kuna makosa mengine ambayo unaweza kufanya usijue kama ni kosa, lakini mbele za Mungu ni nini? Ni kosa. Umeona, usijue kabisa kama nimefanya kosa, kumbe ni kosa mbele za Mungu. Lakini kuna makosa yale ya kujua ni kosa, unajua kabisa hapa ni kosa na ninafundishwa na nahubiriwa ni kosa. Sasa ukiendelea kuyafanya yale hata msamaha wake ni mgumu sana. Si unaelewa kama ni uzinzi ni dhambi? Sasa unaenda kufanyaje? Unachotaka ni nini? Unataka hukumu wewe. Sasa yale ndio unaweza kuhangaika nayo, yaani ukahangaika nayo kosa. Lakini kuna makosa ya Mungu anafuta tu. Hapo ni mengi. Hapo tunayakosea mbele za Mungu, ambayo hatuyajui kama ni makosa. Unaweza kukosa kwa kulazimisha, yani kwa unakosea, labda unakosea kwa kuto kujua kama nimekosea, lakini umekosea. Au unajikuta umeshashikwa hasira hivi wewe. Yaani unakwambia hasira inakuja hapo hapo. Si unaweza kukuta nimekosea. Hapa si nikosa hili. Unaanza kujutia haraka. Hapo nimekosa, lakini kwa kusudia unaenda guest wa 1 2 3 4 5 6, unafanya, unavua, unashusha. Na kesho tena hivyo hivyo, 1 2 3. Na kanisani kila siku tunahubiriwa, tunaeleweshwa, unashusha. Na kesho kuta tena tindi mimba inaingia. Haya, wewe mwanaume unazidi kuteremsha tu ti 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 ti. Na mbingu imesema na umefundishwa. Sasa hayo unaweza yakakugharimu kwa sababu umekusudia. Yaani umekusudia kutenda wakati unajua ni dhambi, na Mungu kila leo anakufundisha. Ndio maana Mungu hapa anaongea kwa ukali, maana wewe amekuumba yeye na anahitaji urudi kwake kwa sifa na kuabudu. Unapoenda kinyume na Mungu, ina maana Mungu anajua unakoelekea ni wapi. Kwa hiyo inaingia hasira kali kwa kukufundisha kwa ghadhabu kali, kwa sababu anajua huyo anapotea kuliwa nyama na anakwenda jehanamu. Na moto Mungu anaujua. Wewe unaweza kujua moto usijue, unaambiwa utapokea moto ujue. Sasa kama Mungu anajua moto na Mungu anajua kuzimu. Sasa ina maana sasa anaumia, huyu anapotea, huyu anakwenda kuliwa, huyu anakwenda kuliwa nyama, huyu anakwenda kulima mahindi, huyu anakwenda kulima majaruba, huyu anakwenda kuchoma moto. Kwa hiyo ile ghadhabu Mungu anapandisha hasira, kukufundisha ghadhabu kubwa kwa kukuhurumia unakoelekea. Unahurumiwa. Kwa akisimama Mungu kufundisha, anafundisha kwa ghadhabu na kwa hasira kali, kwa sababu anajua unakoelekea ni wapi. Maana neno limekuja ili kumfanya mwanadamu amwache shetani, si ndio? Sasa kama shetani kama mbinguni kule kule na Mungu wake, kama shetani angekaa kule kule mbinguni na Mungu, asingeasi, akawa mtakatifu katika ufalme wa Mungu. Unafikiri sisi tungetenda dhambi, tungeanzia wapi dhambi? Tungeanzia wapi kumwasi Mungu? Tungeanzia wapi kumkana Mungu? Tusingemkana Mungu, tusingefanya uzinzi, wala dunia yote pasingekuwa na uasi wala uhalifu wowote. Maana uhalifu wote umeletwa na shetani. Pasingekuwa na mauaji, pasingekuwa na wizi, pasingekuwa na vibaka, pasingekuwa na matendo ya ndoa kinyume na maumbile, pasingekuwa na mauzinzi. Haya yote hayasingekuwepo. Hapa kila mtu angesubiri mpaka anaolewa, anaingia kwenye ndoa yake, anaolewa, anaingia kwenye ndoa. Ndio maisha hayo. Tungeishi maisha mazuri kabisa, yenye furaha, yasiyokuwa na ziki, yasiyokuwa na shida. Na mwisho wa dunia ungekuja Mungu akitunyakua, tukaenda katika ufalme, tukahama maisha haya, tukaenda maisha ya milele tukiwa na raha, na wote tungepelekwa, na wala jehanamu isingekuwepo. Jehanamu ilikuwepo ya nini? Jehanamu inamchoma nani? Jehanamu Mungu ameweka kwa sababu ya shetani, kwamba akamwadhibu shetani na malaika zake, maana ni muasi. Lakini leo na sisi tunakwenda kwa sababu tunafuata kazi za shetani, tunageuka kwa wafuasi wa shetani, tunabaya sisi tunadumbukizwa kule. Kwa hiyo naomba watumishi wa Baba, yafuateni yale yaongea, Yafuate kabisa. Msimama mbele za Mungu, Huku zinatumwa zinaletwa zinarushwa, zinatumwa zinaletwa zinarushwa. Kaa kabisa katika hali ya utakatifu. Dunia imechafuka, imejaa maroho machafu. Tena fuata tamko la mfalme Zumaridi. Tufuateni matamko, watumishi wa Mungu. Fuateni matamko.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.